Sikiliza fungu la 25. Lakini yeye huyo ni Gehazi sasa, akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, sikiliza, hebu angalia ukaimu mchungaji huyu jamani, watoka wapi Gehazi? Naomba nikumbushie pointi yangu, sio maswali yote yanataka majibu. Kuna maswali yanataka kukuokoa, ila ulipoulizwa ukajitahidi, mama mzee, mbona kama naona hii message hapa sio nzuri. Na unajua huyu ni mtumishi mwenzangu, tuna madawa Ni mtumishi mwenzako kweli? Mnafanya kazi wote kweli? Yaani hiyo message kweli ni ya kufanya kazi? Sawa, hongera, ulifaulu siku hiyo, lakini nataka nikwambie hivi, uliuchezea wokovu. Anaulizwa watoka wapi Gehazi? Yaani ni kama Elisha anasema ninavyokuonaona ni kama kuna mahali unatoka, ni kama kuna dili lisilo jema ulikuwa nalo. Mzee, eleweka, nikuombee yaishe. Unasema hey, hey. Sikiliza jibu la Gehazi. Akina Yona hawa ni hatari. Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Kaimu mchungaji, hukwenda. Mwimbaji, hukwenda. Mtumwa wako hakwenda. Yaani ni kama anasema Elisha, tuheshimiane. Mimi nilikuwa ndani tu nimelala. Kwani umeniita? Yaani Biblia inaandika kwa ufupi. Yaani kana kwamba anaanza kwamba ulinitafuta. Mbona mimi nilikuwepo tu? Na ameishaenda maili za kutosha. Amebeba vitu, amepewa na wa kumsindikiza na amevificha. Lakini kwa kuwa hataki kusema ukweli, sikiliza ukweli unasemwa sasa na nabii wa Mungu. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. 25, 26. Akamwambia, je, sikiliza sasa, moyo wangu haukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Mara hii haruhusiwi hata kujibu. Utakumbuka hata Mungu kule, je, umetunda nililokuzuia? Yaani ukishindwa kutoa jibu, anayekuuliza sio kwamba hana jibu, anakupa jibu, ila akisha kupa jibu lazima upigwe. Huwezi kupewa jibu bure, na ulitakiwa wewe ndio ulitoe. Adamu aliposhindwa kutoa jibu, Mungu alipolitoa, lililofuatia laana, fukuza kwenye bustani, panga mpango wa wokovu baadaye. Jamaa alipokataa kutoa majibu, angalia kinachofuatia. Akatamkiwa anasema hivi, moyo wangu haukwenda na wewe alipogeuka ile mtu ili akulaki. Hajajibu bado, likaja la pili. Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha? Anaambiwa alichofanya sasa, na kupokea mavazi na mashamba na mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi. Kabla hajajibu, sikiliza, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake. Mwenye ukoma kama nini? Madhara ya ujanja ujanja ujanja. Yaani unatamani uendelee kuitwa Mkristo, lakini ukweli ni kwamba maisha yako hayafai uitwe Mkristo.